Halo ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena ungana nami katika kipindi kinachohusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Leo hii tutazungumzia magonjwa yasiyo kuambukiza. Tunaposema magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni magonjwa au ni kundi la magonjwa ambayo kimsingi hayawezi kusambazwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na kwa nini hayawezi kusambazwa? Ni kwa sababu hakuna vimelea ambavyo vinahusishwa na uwepo wa magonjwa hayo. Tunaposema vimelea, kwa mfano bakteria, virusi, minyoo na kadhalika. Sasa haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza hayahusiani na vimelea wa namna hii, na ndio maana huwezi kumambukiza mtu mwingine. Na kimsingi haya magonjwa yanatokea kwa sababu ya mitindo ya maisha ambayo tunaishi, lakini haya magonjwa pia yanatokea kwa namna ya kurithi. Na mfano wa haya magonjwa ni magonjwa ya Selimundu kwa maana ya sickle cell, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo na mishipa, magonjwa ya akili, na magonjwa ya namna hiyo, magonjwa mengine ya kufanana na hayo. Haya yote ni, hili lote ni kundi la magonjwa ambayo yasiyoambukizwa. Sasa naomba nikwambie kwamba ripoti ya Shirika la Afya Duniani au ulimwenguni inasema kwamba asilimia 73, zaidi ya asilimia 73 ya vifo vinavyotokea duniani vinasababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba magonjwa haya yamekuwa ni changamoto katika jamii. Huku ripoti hiyo ikisema kwamba asilimia 80 ya vifo vyote vinavyotokea duniani vinatokea hasa katika nchi zinazoendelea. Nchi zinazoendelea ni nchi gani? Ni nchi zile ambazo bado hazijajikwamua kiuchumi, ambapo katika hizo nchi na Tanzania ikiwa miongoni mwa hizo nchi. Sasa jinsi gani unaona kwamba ni changamoto. Lakini ripoti ambazo zilifanyika hapa, kwa mfano hapa kwetu Tanzania, inaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 79 ya wazee wanasumbuliwa na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya hypertension yani pressure, lakini pia magonjwa ya macho. Ni asilimia kubwa sana. So unakuta kwamba hili jambo linapelekea kwamba lina disturb maendeleo katika jamii. Kwa hiyo badala ya kuwekeza katika mambo ya kiuchumi unawekeza katika matibabu. Hivyo ni changamoto. Sasa endelea kunifuatilia kupitia hii channel na kipindi kijacho tutazungumzia kuhusu haya magonjwa moja baada ya nyingine, na tutaanza na ugonjwa wa kisukari. So usisahau kusubscribe. Please subscribe then ili upate notification pindi ninapo upload au napotuma kipindi kingine katika studio hizi za Mr. Lab. Karibu sana, endelea kufuatilia Mr. Lab TV.